Ambaye hakusoma. Na kwetu tulikuwa 10, akafa mmoja, akatolewa fungu la 10, kwa hiyo tukabakia 9. Wanaume 5, wanawake tumebakia 4. Na kila mmoja ana kazi. Tulipopata kazi, ukakatika mwaka wa kwanza, ukakatika wa pili, ukakatika wa tatu. Lakini hatujakumbuka kwamba kuna baba na mama nyumbani waliotusomesha. Hata ile kilo ya sukari hatukuweza kupeleka. Sasa kipindi hicho nikawa nimeokoka, na mwaka kama watatu nimeokoka. Sasa ikatokea pale ninawaza hivyo, nikasikia wa kwanza amefukuzwa kazi, wa pili naye amefukuzwa kazi, wa tatu amefukuzwa kazi, wa nne sijui limetokea zingwe gani. Mimi kile kitu hakikunipendeza. Bado baba huko nyumbani anateseka, anafanya nini? Yaani ninafanya kazi, niko tayari eti kumsaidia Martin, namsaidia yeye, lakini sikumbuki kuna wazazi. Nikaondoka, nikapanga, nikamwambia Bwana, ninaondoka naenda porini. Nikachukua vilago vyangu, nilikuwa naenda porini, nikachukua vilago vyangu, nikatandika hapo chini, nikachukua tochi yangu, nikachukua Biblia, nikachukua tenzi, nikachukua kalamu, nikachukua, nikaondoka, nikaenda porini. Kwa naenda sehemu moja inaitwa Tegeta huko. Kulikuwa na jabali kubwa hivi, jiwe kubwa. Sasa mimi nakaa chini yake hivi. Siku ile nimeondoka, nimefika pale, ninazunguka sasa, ninatokea huku ili ninazunguka jiwe hivi. Nikamkuta nyoka mweusi amelala hapa, hakuingilia. Nikashtuka, nikasema, haya maombi labda nilikuwa sijaomba Mungu kibali. Kwa hiyo huyu ni adui. Hii ni ishara Mungu ananiambia rudi nyumbani. Nikafunga, nikasema basi acha nirudi. Nikasikia sauti ndani kwa upole inaniambia zunguka kabisa nyuma ya hilo jiwe, zunguka upande wa pili. Nikazunguka. Yaani unajua kile kitu mpaka leo huwa nakishangaa. Nilipozunguka nikakuta fimbo nzuri kama mpini wa jembe. Aliyeweka sijui ni porini. Nikaambiwa chukua, nikachukua, nikaambiwa kammaliza adui. Nikaenda nikamchukua ule nyoka, nikachukua ile fimbo, nikamgonga ule nyoka, nikamvunja mgongo, nikamaliza. Akainua kichwa namna hii, ni mkubwa. Alipoinua kichwa nikaambiwa shusha haraka hiyo, nikashusha kichwani kikapondeka, kichwa kikabakia hivi. Nikamaliza, nikampiga, nikamteketeza, nikamaliza. Nikamwambia sasa Bwana ifanyeje? Akaniambia umeshinda vita vyako, ingia kwenye maombi.
Amen.
Nikaingia kwenye maombi. Nilipoingia kwenye maombi, maombi yale yalikuwa na kibali sana, na ndio mara yangu ya kwanza kuwaona malaika kwa haya macho. Mimi nilikuwa sijui malaika, na nilikuwa naimba wimbo fulani kwa sababu nikishafika kule porini, ni pori, katikati ya pori, huwa naweka wigo. Nikishaweka wigo, simba atapita huko, nyoka atapita huko, kila kitu kitapita huko, hakuna anayeweza kupenya kwenye ule wigo akanifuata pale nilipo. Na nilikuwa ni kila mwezi nafunga siku 5 kavu, niko porini. Kwa hiyo nikaondoka kama kawaida yangu kwa ajili ya kuuliza kwa nini? Yaani hata mmoja hata kumjali baba hata nini, na kwa nini hatufaniki? Alafu mtu kula kwetu tunafanya kazi, yaani unamaliza mwezi, mshahara wote ulishaisha, ni madeni. Alafu unaanza moja hata nauli unakosa. Saa nyingine nilikuwa naenda kazini, sina hata nauli, natembea kwa miguu. Sasa kile kitu hakikunipendeza baada ya kusikia masomo kama hivi yanavyofundishwa. Kaa chini, jiulize hiyo hali unaopita nao kulikoni, muulize Bwana. Hey, nikasema hivi kuna cha kumuuliza Bwana, kumbe nitapata. Na mimi nilikuwa ni mshapu kweli kufuatilia vile vitu. Nikamaliza nikaondoka. Nikaomba, nikaomba siku ya kwanza, nikaomba siku ya pili, hola. Siku ya tatu Bwana hajasema. Nikasema sasa Bwana, naona haya maombi hayana kibali. Sasa acha niondoke. Unajua nikasikia tu sauti inaniambia hivi, yaani umeshindwa kuvumilia hii siku moja umalize. He, nikaingia tena kutubu. Mimi nilikuwa mnyenyekevu sana, nikishakosa hivi nalala chini hivi natubu, namwambia Mungu nisamehe. Ile nimelala tu chini hivi namwambia Bwana niko tayari. Alinitokea mzima mzima. Nikawa kama nimekufa, mkono siwezi kunyanyua. Yaani nilivyokuwa nimekoka. Yaani kama mtu aliyeleta mti mkubwa au magunia matatu ya maharage yakawekwa juu yangu. Nikaletewa kama trailer, yani kama tunavyoona TV unavyoiwasha pale. Nikaambiwa sasa nishikizishe sikio lako ili niweze kukufunulia kile ulichokuwa unakitaka.
Nikakaa, ikaja kama trailer. Nikaambiwa hivi, wakati baba yako alikuwa na miaka 4, baba yangu Fanuel alikuwa na miaka 4, akanipeleka kwa dada yake na babu mzaa baba, akaniambia unamuona huyu? Alafu nilikuwa hata simjui, maana mimi sijakaa sana huko nyumbani. Akaniambia unamuona huyu anaitwa fulani. Nikamwambia namsikiaga tu, naongea ila kunyanyuka siwezi. Namsikiaga tu, lakini hilo jina ulioniambia namsikia yupo. Akaniambia sasa umeniuliza ni kwa nini ninapitia katika haya. Nikamwambia ndio Bwana, niko tayari. Akaniambia sasa huyu dada yake na babu mzaa baba, wakati baba yako alikuwa na miaka 4, huyu mama alizaa mtoto mmoja tu, alafu mtoto wa babu mdogo akaondoka naye akaenda porini. Alipoenda porini, wakawa kuna wale watu wanategatega mitego ya kuwinda wanyama, akaingia kwenye mtego wa nguruwe, kwa hiyo ukamtega, wakamwacha kule msituni. Mtoto wa babu mdogo, sio mtoto wa baba yake na baba yangu, no, mtoto wa babu mdogo. Ndio kile nilikwambia Mungu huangalia neno lake, huwapatiliza wana kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne na cha tano. Baba yako mdogo au babu yako mdogo kama ni mchawi, kizazi chote ni wachawi. Utaelewa hiki ninachokuambia. Kwa hiyo nikaambiwa alipoenda kule, yule mama akatafuta yule mtoto, akamtafuta, akamkosa. Wale naye sasa walivyokamatwa na ule mtego, amevunjika mguu, wakaogopa, wakienda kutoa taarifa wataambiwa wao ndio wameua. Ni watoto wa babu mdogo mzaa baba, sio hata babu yangu la aliyemzaa baba yangu. Kipindi hicho baba yangu ana miaka 4. Kwa hiyo mimi sipo, sijazaliwa, we baba ana miaka 4, yani hata hajawaza, hata ajuage hata kitu kinachoitwa nini dhambi. Ana miaka 4. Kwa hiyo nikaambiwa yule bibi, yule mtoto alienda, yule wa mtego naye alipokuja akakuta amevunjika mguu, kuangalia nguruwe alifikiria ni nguruwe, kitimoto amekamata akakuta ni mtu. Kwa hiyo badala ya kumtoa akakimbiza msituni zaidi, kwa sababu aliogopa. Kipindi kile watu walikuwa wanaogopa sana polisi kwamba atakamatwa ambiwe kwa nini anawinda wanyama kwenye hifadhi. Kwa hiyo akamchukua akamsukumizia ndani, kaenda akakuta mzinga mmoja, akamweka ule mtoto, ule mtoto akafia huko. Nikaletewa alivyooza kiungo kimoja kimoja kinavyonyofoka nyofoka, kiungo kimoja kimoja kinavyonyofoka, yaani kazi yake ikaishia pale. Kwa hiyo sasa nikaonyeshwa yule dada yake na babu yangu mzaa baba, laana aliyotoa. Nikaelezwa kila neno alilolitamka. Akasema na hiki kizazi cha hawa, haijalishi ni wa baba mdogo, ni wa babu mdogo, ni wa baba mdogo, ni wa nani alifanya hili jambo, asiwepo mtoto yeyote atakayeinuka hata kama ana kazi akaletea baba yake hata kilo ya sukari, maana huyu mtoto ndiye nilikuwa namtegemea kuniletea sukari. Kwa hiyo ile laana ikawa inawatafuna wakina baba, baba wadogo, baba wakubwa, watoto tuna kazi, hakuna hata siku moja tutakaokumbuka kuna baba nyumbani. Tukifanya kazi kidogo miaka 2 3 imekufa. Huyu akifanya kidogo miaka 2 3 imekufa. Nikamwambia Bwana sasa, kwa hiyo akaniambia huyu bibi yupo pale wazazi wako wanaishi, utavuka mto utaenda kijiji cha pili ndiko yupo, na sasa ni kipofu, macho hayaoni. Nikamwambia nafanyaje? Akaniambia cha kwanza ndio akanipa hiki tena, niliambiwa soma chuo cha Yoeli 2:12 hadi 13. Nikasema hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza, rarueni mioyo yenu wala sio mavazi yenu mkanirudie. Nikamwambia Bwana, kwa hiyo niendelee kufunga porini? Akaniambia ondoka huku porini, leo ni siku ya 4, haijatimia ya 5, ondoka kawaone wazazi wako wafate kijijini, ingieni kwenye toba na rehema kwa siku 3 mkiwa mmefunga wewe na wazazi wako. Nikafunga safari, nilitoka porini, miguu ilikuwa ipendani, lakini sasa hivi imependana kwa sababu nimepata majibu, nikatiwa nguvu na malaika.
Amen.
Nikaondoka nikaenda nikafika nyumbani, nikavaa haraka haraka, hela Nilikuwa na shilingi 10, nilikuwa na nauli ile shilingi, nakumbuka mpaka Tegeta kule nilikuwa naenda na shilingi 700 sijui 50 ndio nifike nyumbani. Nikatoka huko porini nikaja, nikapanda gari nikaenda nyumbani. Sina shilingi. Nikamwambia Bwana, sasa nafanyaje? Sina nauli ya kunipeleka mpaka nyumbani. Akaniambia we jiandae, panga kila kitu. Akaniinulia mtu kutoka huko akaniletea nauli ya kwenda na kurudi. Sijaomba, sijafanya nini. Yeye akaniambia jiandae. Nikamwambia nimeshajiandaa, funga begi kila kitu, nikaondoka. Nikamaliza nikaenda kwa wazazi wangu. Nikamuuliza baba, hivi kuna 1 2 3 4 5 kilitokea? Baba akaniambia hamna. Kwa sababu baba alikuwa na miaka 4. Si kuna mtoto wa miaka 4 hapa anaweza akaelewa kitu? Kwa maana baba yangu alikuwa na miaka 4. Nikaambia baba, nimeambiwa ipo. Kwani hujasikia hata historia huku kwamba kuna bibi anaitwa hivi? Akaniambia yeye huyo namfahamu. Yupo. Akaniambia hata sijui ni miaka sijaonana naye, lakini mimi nimeelezwa kijiji yupo na mahali alipo. Kwa hiyo nikawaambia sasa kuna kitu kilifanyika 1 2 3. Mungu amenieleza. Akaniambia mimi sijawahi kusikia hata historia katika maisha yangu kwa hicho kitu unachoniambia. Fikiria baba akiwa na miaka 4 amenizaa nikiwa mtu mzima nimeokoka. Kwa hiyo nikaondoka. Tukaingia kwenye toba na rehema. Baba yangu akafunga, mama yangu akafunga, tukaingia kwenye toba na rehema. Mungu aliangalia ule moyo wala hakusubiri siku 3. Siku ya pili ilipofika tumefunga. Ilikuwa ni saa 7 kasoro dakika 9 naliandika. Roho wa Bwana akamwingia baba yangu. Sebuleni kwetu pale kuna kabati kubwa yenye vyombo upande na upande, katikati kuna TV sijui na nini na nini. Kwa hiyo akamnyanyua baba akampigiza kwenye kabati ile pap. Nikashtuka nikasema nini? Mungu akaanza kunena kupitia kinywa cha baba yangu. Akanipa maagizo. Nimekuambia saa hii, nimesikia, ondoka, nenda kijiji fulani, chukua gari, kampakie ule bibi mlete hapa, nimeshasema naye tangu jana usiku. Kwa hiyo atakuja atatengua hilo agano. Nikawaambia jamani tutoke kwenye maombi. Baba akasema tumemaliza, si ulisema siku 3? Nikaambia nimeambiwa nitoke kwenye maombi. Kwa hiyo nikaondoka, nikaenda nikatafuta gari nikamaliza. Sijawahi mimi nilikuwa sijawahi kutoa wale malaika niliowaona wakati nikiimba wimbo mmoja, ndio niliona malaika wamejipanga mduara wanaimba na mimi kule porini. Ilikuwa ni mara ya pili kuona malaika yuko mbele yangu ananiongoza. Nikaondoka na lile gari, alipofika pale kwenye kile kijiji nikaona malaika amechora hivi, akachora hivi, akachora hivi, akalafu akanielekezea mshale kula aliko. Nikaondoka nikakuta yule bibi yuko kwenye kishamba fulani amejengewa kajumba, yuko kule ndani. Nikabisha hodi, gari alipiti, nikatafuta vijana wa kwenda kumchukua kule ndani. Nikamleta. Nilipomtoa kule, akaniambia wewe ni nani? Nikamwambia mimi ni fulani, mtoto wa fulani. Akaniambia Mungu amesema na mimi usiku kwa habari ya hilo jina unaloniambia. Kwa hiyo nikamchukua, na niliambiwa unapoondoka chukua kitenge, chukua pesa, weka miguuni pake kile kitenge na hela mwekee kwenye mikono yako, piga magoti, mueleze hiki nilichokuambia. Nikamchukua kule nikamleta mpaka nyumbani. Nilipomleta nyumbani, alipoingia tu kwenye nyumba ya babangu, kaa kwenye kiti, macho akafunguliwa akaona. Akaniambia ni wewe mtumishi wa Mungu, usiku kucha Mungu ameniletea wewe na ulivyovaa na ulivyo. Akaniambia nikusikilize nini alichokutu. Ni bibi wa miaka 100 na macho hana. Ndio utajua hiki ninachokuambia ni nini. Usicheze na malango, madhabahu na maagano. Kwa hiyo alipofika pale nikamwekea vile vitu na macho amefunguliwa akapokea. Yaani umeniletea kitenge kizuri namna hii na mimi navaa kitenge kizuri namna hii, alafu haya macho yameona saa ngapi? Baba wanalia pale, mimi niko nang'ang'ana nipate majibu. Nikapiga magoti nikamwambia Mungu amenituma, kuna 1 2 3, ulitoa laana ya 1 2 3 4 5 6, ukasema hivi na hivi na hivi. Akaniambia ulichosema ni kweli, na nililaani na nilisema hicho kitu ulichosema hakuna ulichokisahau. Nikamwambia sasa Mungu amenituma kwako, ndio maana nimekuletea zawadi na hela. Akaniambia utengue hilo agano. Akaniambia kwa sababu Mungu alisema na mimi, saa hii mtapata neema. Akamuita baba yangu akamwambia Fanuel njoo hapa. Baba akatoka pale kwenye kiti akamfuata, akamwambia piga magoti hapa. Akachukua mate kwenye mdomo wake akamtemea kwenye utosi, akamwambia Hiyo laana nimeiondoa kwako na watoto wako, lakini wengine itaendelea kuwamaliza.
Amina.
Kuanzia hapo kila mmoja akapata kazi, huyo anapeleka hiki, huyo anapeleka hiki, huyo anapeleka hiki kwa baba, huyo anapeleka hiki kwa baba. Na kuanzia hapo hakuna mtu ambaye alipata kazi ikaachika tena. Kwa hiyo alipotengua tu ile nadhiri, kamwambia nimetengua kwako na uzao wako, lakini wengine itaendelea kuwala. Mpaka leo ninavyowaambia, baba wadogo, baba wakubwa, wengine wameshakufa, wengine wamefanya nini, hawakuonja hata sukari ya watoto wao. Isipokuwa baba yangu anakula bata na ana miaka 96. Ndio utakapojua laana ni nini, ndio utakapojua malango na madhabahu. Fikiria baba ana miaka 400. Kama nisingejichimbia nikamuuliza Mungu. Baba alilia sana. Kwa hiyo kuanzia siku baba hawezi kuniita Dina, ananiita mtumishi wa Mungu. Naomba neno la maarifa. Nimefanya 1 2 3, nilikopa hela sijui nani, natakiwa nikirudisha nitoe fungu la 10. Namwambia hapana, hiyo rudisha ilivyo ile faida, kama ulifanyia biashara ndio utolee fungu la 10. Mtumishi ubarikiwe. Hawezi kuniita jina langu. Kwa hiyo ile laana ilipotenguka, yule bibi Mungu akaniambia hivi, yaani tulitengua ile laana siku ya Jumamosi. Tukaenda Jumapili kanisani, tukachukua gari tukampeleka kanisani, watu wote wakashangaa kanisani hawamjui. Haya, wakamaliza. Jumapili nikakaa naye, tukala, tukafanya nini. Akasema siondoki hapa, usinirudishe kule nilikokuwa, niko hapa. Mungu akaniambia mwache, maana Jumatatu saa 7 ataondoka. Nikaondoka mimi Jumatatu, nikapanda gari, nikamuita mama yangu, nikamwambia mama, uko na huyu bibi lakini Jumatatu saa 7 unaondoka. Mama akaniambia wewe mbona unamuua? Yaani umemleta kule na macho ameona, mbona mtumishi wa Mungu usimuue mama watu. Nikamwambia sio mimi, mimi nimeondoka. Nikaondoka. Nilipoondoka Jumatatu nimefika kijiji kimoja kinaitwa Kabuku kuja Dar es Salaam kutokea Moshi. Nikapigiwa simu, yule bibi amekufa. Ilikuwa ni saa 7:19. Ile ile Mungu aliyoniambia. Lakini ikawa sisi tumepona. Kwa hiyo wale wengine mpaka leo wanahangaika, hakuna mwenye PO box. What? Sasa ni mpaka waingie apatikane mtu mmoja wa ile familia asimama atubu, alafu amuulize Mungu nini cha kufanya. Lakini sisi tumetoka na mpaka sasa hivi tunamtumikia Mungu.
Amen.
Kwa hiyo ndio maana nimekuambia usicheze na malango na madhabahu na maagano. Yamkini kuna wengi hapo walitamkiwa hamtakaa molewe, hautakaa ufanikiwe ukafanya kitu ukafanikiwa. Mabibi hawa na mababu, fikiria lilitamkwa alikutimia. Sasa muulize mwenzako ni mangapi umetamkiwa. Kwa hiyo ndio maana nawaambia usicheze na hicho kitu. Yaani ni mpaka kile kitu kitenguliwe. Na mpaka kwa maana Wakorintho wa pili, nafikiri kwenye Wakorintho wa pili imeandika, wawezaje kumtoa aliyefungwa pasipo kupatikana mtu mwenye nguvu kuliko yule aliyekufunga, alafu amfunge kwanza yule aliyekufunga, alafu aweze kukutoa wewe uliyefungwa. Utapambana. Kitu tunachofanya tunapruni matawi siku zote, tunapruni matawi. Utampendeza Mungu, utakuwa mtakatifu, utafanya nini? Fungu la kumi utapata, kula hata kunyima, kuvaa hata kunyima, kuja kanisani hakunyimi, kunena kwa lugha hakunyimi, lakini kwenye kutoboza kwenye mambo ya mafanikio unaupako mpaka unamgusa Mungu. Kama mwingine mwenyewe aliambiwa nenda kule ukavunje maagano yale mliokuwa eti watu wachawi bibi zake mzaa mamake, vita ikija wanaenda na nyungu wanapepeta pale kwenye ziwa pa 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 pa, maji yanawafuata adui yanawazwa yote. Alafu wakishaondoka wakishaishia huko kwenye maji wanapepeta pa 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 huku unakuja unafikiria maagano mazito madogo haya. Ni kwa aposto. Sasa we mti mkavu wakati ule mti mbichi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kumbe mko hai, nilifikiria mmezimia. Bwana Yesu asifiwe. Ni saa ngapi? Kwa sababu sihitaji nianze hiki kitu nikiache, maana inatakiwa tuanze kuanzia malango, madhabahu na maagano. Lazima tumalize kote, na huwezi kuanzia malango, madhabahu.
No, utavuruga. Ni lazima waanzie kwenye lango, uingie kwenye madhabahu, alafu malizie na agano. Bwana Yesu asifiwe. Ilitutoa mpaka sasa hivi. Kwa kweli ninamshukuru Mungu, jina la Bwana linatukuzwa. Kwa maana kama ukishatoka hapo ni rahisi sana kupeleka hoja mbele za Mungu na inakubalika. Ni rahisi sana kupambana na haya mengine ukayafaulu. Lakini kama hujatoka hapo, mashikolo makembe wanasema. Wasukuma wanasema mashikolo makembe ni mambo ya kigeni. Kwa hiyo mambo ya kigeni ametufanya tukawa hivi tulivyo. Huu una upako unafungua watu, lakini wewe uko upakavu. Yaani unaombea watu wanapata magari, wewe uko tu. Wengine wanapata majumba, wewe uko tu. Jamaa wamekaza kule. Alafu wale ni wafalme wako tu kwenye viti. Wanatuma tu watu, wewe mpeleke hivi, huyu mpeleke hivi. Ukifanya ni sawa na mtu mmoja aliniijia juzi pale, akaniambia, mtumishi, bosi wangu ananisumbua sana kazini. Yaani kila ninalolifanya haoni ninafanya, yaani kila saa ni vurugu. Nikainamisha tu kichwa hivi. Nikamwambia Roho Mtakatifu, hilo ni la kwako, nifanyeje? Akaniambia wala bosi wake hana shida yoyote, bosi wake ni mzuri sana kwa sababu wale wakuu wa kwao ndo wanamwambia huyo mtu amepata raha kwenye hiyo kazi, kwa hiyo sasa hivi mshahara saa ingine mfukuze kazi, saa ingine mtie barua, mpige barua za onyo, fanya nini, ni wale wakuu wa kwenu. Kwa hiyo usipambane na bosi, pambana na wale wakuu wa kwenu, maana wanaamrisha bosi afanye. Utapambana na bosi utatoka ni matawi tu unakatakata kwenye miti. Si hangaike na bosi, hangaika na shida. Ni sawa na mchawi, wewe umezungukwa na wachawi. Nakwambia kitu fulani hivi. Ukichukua house girl ukamleta nyumbani kwako ukakuta ni mchawi. Ukaleta wa pili ukakuta ni mchawi, ukaleta watatu ukakuta ni mchawi. Kwenu kuna misingi ya kichawi. Na hawezi kuja house girl ambaye sio mchawi, maana hawezi kupatana na malango, madhabahu na maagano. Mwanamke ukiolewa au mwanamume ukioa ukakuta wale watu ni wachawi, ni wazi kwamba kule kwenu kuna uchawi. Kwa namna malango yanafuata malango, madhabahu yanafuata madhabahu, maagano yanafuata maagano. Huwezi kumchukua mtu ambaye sio kwao hakuna uchawi alafu kuolewa mahali ambapo hakuna uchawi, wala hutamaliza mwezi utaachika. Lakini kama kwenu ni wachawi na kule ni wachawi, mtapigana, mtong'oana meno, lakini kutokuachana ng'o, ataondoka atarudi hapo atakaa, mwanangu si uling'olewa meno juzi? Ah, mimi nafuata mume wangu. Jamani, wewe si ulivunjwa mkono juzi? He, wewe hebu niacheni mimi mume wangu nampenda. Kama malango, madhabahu na maagano vimepatana, hutaweza kuwachanisha hao watu hata siku hii. Ila kama mmeoana tu mmoja hayuko sawa na kule kwenu, wala hamwezi kukaa hata miezi mitatu. Wengine ndio wale wanaoana wakishatoka honeymoon wameshaachana, ndoa zimevunjika, maana malango na madhabahu vimekataa, wazee wamekataa, mababu na mabibi wamekataa. Huyu sio wa kwetu, hatutaweza kwenda naye, tunaona bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mwenye swali mpaka karibu. Naomba mic.
Jamani, msiache kuuliza swali.
Ni bora kuuliza swali hata tukaacha kuomba kesho tukashughulikia hiki kwa masaa mawili au matatu tumalize.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nashukuru kwa ajili ya fundisho hili.
Ndio.
Yaani umeeleza nikaona umeeleza kile cha kwangu.
Amen.
Mimi niliangalia kwenye familia nilipozaliwa kuna vituko ambavyo vinaendelea, mimi ni mchungaji.
Ndio.
Sasa mimi nikafika mahali nikaogopa.
Ndio.
Kitu cha kwanza nilishangaa kwenye eneo la elimu. Mtoto anaanza yuko vizuri kabisa.
Yes.
Lakini akifika sekondari anaiacha shule mwenyewe. Na hata walimu wanampinga.
Okay, sasa rudia kwanza hapo nikuulize swali.
Ndio.
Baba yako alishia darasa la ngapi?
Kwa kweli nadhani aliishia darasa la pili, aliacha shule.
Mama yako alishia darasa la ngapi?
Huyo hata kwenu hakuna.
Wewe ulishia darasa la ngapi?
Form 2.
Sasa unategemea mtoto aende wapi?
Ndio. Sasa baada ya hapo nikaangalia kwenye swala la tabia.
Tuendelee. Ndio.
Kidogo na Naweza kusema kwenye familia yetu ndio naweza kusema tulikuwa na angalau, kwa sababu hata kama waliolewa bila utaratibu, ila hakuna aliacha mtoto nyumbani. Waliolewa na akiolewa anakaa kwenye ndoa. Lakini kwa baba zangu wadogo, yani ni fujo tu, anaanza kuzalia nyumbani bado mdogo, baba yake hivyo hivyo, yani ni vurugu tu. Kwenye eneo la uchumi, mtu anaweza kupanda akawa na hela, lakini baadaye anaporomoka. Kwa hiyo huwezi kuona mtu ambaye amechanua amefika mbali. Sasa nikamuuliza Mungu, hiki kinachoendelea hiki ni nini? Kwa sababu mimi mwenyewe nilifika mahali niliacha sekondari, kapita kama mwaka, headmaster akatuma watu,
Akasema niitieni yule kijana ambaye alikuwa anafanya vizuri.
tulitafutwa mpaka nikarudi shule. Nilipofika pale kaniangalia akasema, wewe ni mwanafunzi wa mahali hapo? Sasa nilipofika pale alisema nikashitu
Yaani mwalimu ametuma kamleteni fulani, anafika pale shuleni, alafu yule mwalimu anasema wewe ni mwanafunzi wa hapa.
ndio wa hapa. Tulihisi kama
Hivi huwezi kujiuliza tu.
vile ni afisa fulani, wakafungua faili wakakuta jina langu lipo. Ulikuwa unafanya nini? Nikasema nilikuwa nawasaidia wazazi kazi, nilikuwa kwenye kilimo kwanza. Akaniagiza naenda kuchukua uniform, rudi shule. Nikachukua uniform nikarudi shule. Nikakaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, najua kuna zile adhabu adhabu za shuleni.
Ndio.
Sasa waliponipitisha kwa kiboko kidogo na adhabu, nikaona kama vile ni shida.
Kiburi kikajaa, nini wale wananibabaisha nini?
Nilipitia porini nyumbani,
Yes. Pori liko linanisubiri mimi na njia ni nyingi za mchocho.
nikaendelea na biashara, nikaendelea na biashara.
Sinisepe tu.
Sasa baada ya kuwa mchungaji, ili likanitesa, nikasema Mungu, kwani kuna nini haya yote? Mbaya zaidi, kijana kumpiga baba yake ni swala la kawaida, yaani kumpiga kabisa, yaani ni swala la kawaida.
Yaani hiyo nao ni kali.
Sasa yote nikaangalia, Mungu, kulikoni?
Na hiyo ni nyongeza.
Kuna kitu gani kilifanyika hata hii vurugu ninayoiona? Sasa nimelala usiku, akaja nilifunga kama ulivyosema, yaani unakubali kujitesa, unafunga kamba kwa sababu ya kile unachokiona unakichukia.
Yes. Na wewe ni mtumishi.
Ndiyo. Sasa usiku nimelala, kaniambia hivi, mwanangu, hiki kinachowatesa kwenye kizazi chenu ilikuwa hivi. Kuna mtu mmoja kwenye kizazi chenu alisafiri kwenda nchi za mbali huko Ulaya. Sasa akaoa mwanamke wa huko wa Ulaya. Yule mwanamke akamwambia mume wake, naomba unipeleke kwenu nipaone. Sasa yule kijana kwa sababu anajua kwao ni masikini, akamwambia hapana, kule mimi sitakupeleka. Kwa hiyo akaniambia kizazi chenu hakina baraka za wazazi, walikataa wazazi wao kwa hawakulelewa na wazazi, kwa sababu hawakulelewa wana tabia hizo walizonazo, kwa hamna baraka za wazazi. Nikaangalia kweli kijana akifikisha miaka 15 16 mjini, wengine mpaka wanapotelea huko, yaani ilikuwa ni msaragambo. Nikasema
Si huyo alipotelea huko akuleta watu nyumbani, mke nyumbani wala nini. Kwa hiyo sasa
aliwakataa kwa sababu kwao ni masikini. Sasa hawezi kuleta mwanamke pale akamtambulisha pale ndiyo akasema hiyo ndo laana inayofanyaje inayowapata.
alikuwa mzungu. Kwanza mzungu angemleta nyumbani, yaani ujue tu ni kile kizazi cha kishenzi alafu kishalaaniwa. Mzungu akija akikuta kwa ni maskini utakuta anajenga. Lakini sasa kutokana na ile spirit ambayo hautaka ufanye kitu chochote cha maendeleo kwenu, hawezi kumruhusu akafika. Tuendelee mwanangu.
Ndio kwa baada ya kuwa nimeliona hilo, nikaomba nikasema, Mungu naomba turehemu. Na wakati naongea hivyo, kuna mdogo wangu naye ameokoka, naye alikuwa ameanza kusema mimi nataka nihame nitoke hapa karibu na wazazi niende kujenga mjini, na yeye ndo amebaki na wazazi wako pale, na mzee amekuwa kuwa kuna mifugo anayo pale. Nikasema sasa ukitoka hapo huyo mzee atasaidiwa na nani na mama?
Jamani huko nyuma naomba mtulie basi.
Nikamwambia naomba kaa hapo, kuna kitu ambacho Mungu alinionyesha. Kwa sasa hapo, kutokana na hilo nilikuwa nauliza kwamba mimi baba yupo, mama yupo, lakini huyo ni wa vizazi hivyo vilivyopita.
Kwani mimi nilikwambia ule wa kwangu alikuwa ni dada yake na babu yake mzaa baba yangu, lakini laana inakuja kwetu sisi.
Na
Babu amekula zabibu mbichi, watoto wanatiwa ganzi ya meno. Mimi ni Mungu mwenye haki, uangalia neno langu uweze kulitimiza. Na wapatiliza wana maovu za baba zao, kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu mpaka cha nne na cha tano. Na kizazi kimoja kina miaka 100, kizazi cha pili kina miaka 100, cha tatu kina miaka 100, cha nne kina miaka 100, cha tano kina miaka 100. Miaka mia ngapi laana inakufuatilia? Ukijumlisha hapo na kugawanya.
Bwana Yesu asifiwe. Watumishi, yani Mungu ameamua tutoke hapo.
Yes.
Mkubwa wetu ambaye ndo kifungua mimba, yaani alikuwa anapita hapa, baba anapita, baba amenoa panga, mkubwa wangu amekuja, anasema yule mpumbavu yuko wapi? Anamwambia mama, baba naye anamwambia yule mjinga kija leo unamkata shingo. Wanatafutana kama wanyama.
Mafahali wawili kama nilivyowaambia, mafahali wawili wanapambana, lakini kosa aliko kwao. Yule aliyefanya kosa amesepa, yuko pembeni anaburudika, anakula bata.
Ko haya yalikuja kuondoka baada ya kuwa mimi nimeokoka, nikaanza kuomba, hiyo ikatoka. Lakini hiki kingine bado tuna kazi.
Utatoka kipindi hiki, ni wakati
Amen.
mwingine na mkono pale, na hapo okay, ukitoka hapo iende pale. Ni bora ukaelewe ili kesho ukifanya kitu ujue unafanya nini, si ndio? Kuliko ile kufanya kitu ambacho hujui, kwa sababu unakwenda tu kama
Kuvuka. Katika maisha yangu nilizaliwa kwenye kizazi cha laana. Yaani kama ni laana ipo, baba yangu alikuwa ana wanawake 5, 6. Yaani yeye alikuwa anawafuga kama mbuzi. Baba akaendelea kufuga watoto wote wakamfuata.
jamani, tunacheka lakini kwamba nacheka na hasira ya Roho Mtakatifu ya kumaliza huyu shetani aleo.
Watoto wote wakawa ni watu wa kuoaoa. Nilipoondoka pale nilifika kwenye ndoa yangu na mimi nikachukua ndoa ya kishenzi. Nikaanza mateso. Mateso nikahangaika nayo.
Tunaona uchungu ulipomjaa.
Nilipohangaika Mungu akanijalia uzao.
Hajawahi kuona raha tangu.
Na uzao wenyewe kama tunavyofundishwa, watoto wakafika sehemu na wao wote wako mtaani. Wakienda shule, ninajitahidi kuchukua shule wasome wamalize, hawamalizi. Aliyemaliza ni mmoja tu ndiye aliyemaliza chuo. Ule ukoo wetu ukaendelea kuwa na laana. Kilichotokea, familia wakatoka sasa, watoto wakaenda kwenye machimbo. Walipoingia kwenye machimbo, na mimi nilikuwa nimeshaokoka. Katika familia ya watoto wajukuu na yani wajukuu, familia nzima ya baba, tuko watoto 220, aliyeokoka ni mimi. Hiyo vita yote inaniangalia mimi. Nikaendelea kumsihi Mungu, nikaenda kupambana. Ilipofika sehemu wakatoka wakaenda kwenye machimbo. Wameenda machimboni mwaka uliopita wakamuua baba, wakamtoa madhabahu. Sasa hivi wote wamekusanyika, wako wanakuja nyumbani wanatengeneza madhabahu. Mimi mwenyewe nikasema sitarudi nyuma, kwa maana niliyoyapitia ni mengi. Sitarudi nyuma. Mpaka juzi, wiki hii Ijumaa hii wiki tarehe 20, leo tarehe ngapi jamani? Tarehe 3. Haya, tarehe 20 walikuwa kwenye kikao. Hicho kikao kabisa 30 msiba ukatokea, wakarusha, wakaingia mpaka tarehe 30. Wanazunguka na mimi niko nyumbani, wananidai mchango, mchango nikawanyima, wananidai nifike, nikakataa kufika. Mpaka sasa hivi vita hiyo familia yote imeangalia mimi. Lakini namshukuru Mungu kwa maana nimefika siku ya leo, naenda kuvuka, na Mungu awabariki.
Bwana mkono huu hawatakupata, watasambaratishwa katika njia saba. Na kilichomsaidia huyu mama asitolewe kafara ni Yesu. Amesimama na Yesu, hakutaka aache Yesu. Sasa unaingiza mguu mmoja kwa Yesu, mguu mwingine duniani, angalia sana
Bwana Yesu asifiwe. Yote niliyashuhudia. Tulikuwa ni watoto wadogo, babu yangu akiitwa mganga wa kienyeji. Kwa hiyo huyo babu yangu alikuwa amejenga tujumba. Inafika siku kila mwaka baba anatukusanya kama watoto, tunapelekwa kule kwa babu, tunakuta zimechinjwa mbuzi, zinaliwa kwenye kijumba cha majani. Huko huko kwenye kijumba cha majani kuna
vile vienga vile vya kichawi, vienga vinaitwa
vya kichawi. Huko huko kuna Babu ndiye mhusika, babu huyo ndiye mhusika wa hizo nyumba hizo. Hizo nyumba yeye anaingia, kuna pombe, anasema ni watu wakuu. Unaona?
Na kweli ni wakuu.
Anasema mimi nilikuwa nasikia ni mtoto mdogo kama miaka 6. Sema tunawapa watu wakuu kwanza. Anawapa watu wakuu, wamekaa kwenye kile kijumba, alafu na nyama zimechomwa vizuri ziko kwenye kile kijumba. Wakuu wanaanza kula. Naona hapo sasa ndio watoto tunapewa. Watoto sasa si hatujui, tunapewa tunakula nyama. Tukimaliza kula kunywa tunarudi nyumbani. Ila ashukuriwe katika habari ya uchumi, baba yangu alikuwa ni yuko vizuri. Haleluya. Hata babu yangu kwa habari ya uchumi alikuwa ni mganga, lakini kwa uchumi alikuwa ni mzuri.
Lakini sio uzuri kwa sababu ule ulikuwa ni uchumi sio wa halali. Yaani hilo usilisifie kabisa kwa sababu ile ni vitu vya udhalimu.
Hapana mama, kilichotutesa ni magonjwa.
Sawa.
Magonjwa tumekuja kutambua baada ya kuwa nimeokoka, nimetambua kwamba magonjwa hapa mimi unaponiona tuko kama watoto, yani watu 6 tuna ugonjwa wa aina moja, pressure.
Hamna shida.
Haleluya. Pressure mmoja tu ana kisukari. Sasa unajiuliza kwa nini sasa watu wote tunaugua kisukari, pressure? Mimi wakati niko EFATHA nilikuwa nasema hamna magonjwa. Maana alikuwepo mdogo wangu ni mchungaji lakini ana pressure na mpaka leo. Haleluya. Sasa nashangaa nasema hivi unakuwaje mgonjwa na pressure wakati we ni mchungaji? Nilikuwa namshangaa wakati mimi sijaugua. Lakini kumbe ni roho zinatutafuna. Kwa hiyo najitahidi kuambia watoto wawe makini katika hilo. Haleluya. Kwa hiyo masomo tuliyofundishwa ni ya kweli. Zamani wa mababu zetu walikuwa wanaabudu sanamu za kuchonga.
Ukapona. Alafu nikikudanganya nisipokuambia ukweli na usipone, kipi bora? Nikwambie mama yangu mzuri, wanaitumia sana sura yako kwa ajili ya kuloga. Na watu wengi wamekuita mchawi. Na sio kwamba si uchawi, walikukabidhi tangu ukiwa mtoto na ulipewa ilizi ukamezea kwenye uji ukiwa na miaka 11. Na sasa hivi ni mchawi mzuri lakini hujielewi na umeokoka, lakini bado hiyo roho inatenda kazi. Ila Bwana ataenda kuivunja. Kwa sababu roho akifunua jambo ni la kwetu, lililo sirini la Mungu, yaliyofunuliwa ni ya kwetu na yako ndani ya uwezo wetu. Kwa hiyo shukuru Mungu kuna uponyaji. Mwingine?
Na mimi pia namshukuru Mungu kwa ajili ya somo. Mama, nashukuru kwanza kabisa kwa ule mfano uliotoa kwangu. Ni kweli
Sio kwamba sikuelewa.
mamangu, leo nimeelewa kwamba mamangu aliolewa ni mke wa 4 na baba alikuwa na wake 8.
Safi kabisa.
Kwa wakati tunamuulizia akawa anasema unaachaje kuolewa kwa mwanamume ambaye ana hela? Kwa ndio hicho kilichompeleka kwa mume wake.
Maana wako
Na hiyo laana imetembea kwa mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, mtoto wa tatu, wa kike tuko 4. Mmoja aliyesalimika ni mimi, ndio nilikuwa na mume wa peke yangu. Wengine wote wameolewa na wanaume wa watu. Kwa hiyo ni laana ambayo ilitembea kama mama alivyosema. Mama, Mungu akubariki, nimepona.
unafikiri mwanangu ni kwamba wewe ndio umepona? Ni kwa sababu ulikataa, na kukataa ni kwamba wameshakufunga, hautaka upate mwanamume ambaye hana wake wawili au watatu. Hakuna chochote ulichokipona, ni kuvunjwa tu hiyo roho.
Amen.
Tuendelee.
Na kitu kingine nilikuwa naomba usaidizi. Mwaka juzi
Usaidizi wa nini Kusaidia hayo ya kwako.
Usaidizi
Ah.
ushauri.
Ni sawa. Hapo umekuja vizuri.
Ninapoingia kwenye maombi nianzie wapi, niende wapi?
Sawa.
Mwaka juzi tulienda kambi ya mwezi wa 4. Tulipotoka kambi, maombi yalipita. Baba aliongoza maombi kule kambi. Tukapigiza vya kutosha. Nilipotoka hapo nikaambiwa niende kwa wifi yangu, mke wa kakaangu, huko huko Dar. Nilitakiwa nirudi nyumbani lakini nikaambiwa nipite pale. Nilipofika pale,
Aliyekuambia ni nani upite?
ndani ya moyo wangu nikawa nahimizwa nipite.
Ah, sawa sawa.
Nilipowapigia simu wakaniambia hawapo wote, wamesafiri. Lakini ndani naambiwa nenda, utakayemkuta huyo huyo, kama hawapo wakuambia wameacha wapi funguo, watakukuta. Kumbe walikuwepo, ila walikuwa hawataki nipite. Na kilichokuwa kinaenda kutokea, kuna mtoto wa kakaangu ambaye alikuwa anatakiwa afe kesho yake. Alikuwa ameshafungiwa, yani yuko kama zezeta, ulimi unatoka mpaka kule. Kwa hiyo mimi nilivyolazimisha kwamba mnionyeshe ufunguo umeweka wapi, mtanikuta siku mkirudi. Kumbe siku hiyo walikuwa wameenda kwa Mwamposa. Kwa hiyo hawakutaka kuniambia kwa sababu wanajua mimi ni wa EFATA. Kwa hiyo wakanificha kwamba wote wamesafiri. Na mimi nikalazimisha nikaenda. Nilikuwa sikumbuki njia, nikasema Roho Mtakatifu niongoze. Hivyo hivyo itakavyokuwa. Nikaingia, kufika wakashangaa, umekujaje wakati tumekwambia hatupo? Nikamwambia ndo nimefika hivyo. Ehe, yuko wapi yule mtoto? Kuna mtoto alikuwa form 3. Nikamwambia namtaka huyo. Kumbe huyo mtoto ndo huyo ambaye ameshawekewa agano, anatakiwa kufa. Sasa wanaogopa kuniambia kwa jinsi alivyo, nikimuona itakuwaje? Nikamwambia mlete hapa, nataka nimuone. Lakini huku ndani kuna kitu kizito. Nilipofika pale wakamleta, wakamtoa chumbani. Anatoa udenda. Nikasema sawa. Nilipomwangalia nikamwambia wifi yangu, huyu sio mwanangu. Namtaka mwanangu akiwa hai. Mwanangu yuko wapi? Wakasema ndio hivyo, tumemtoa kwa Mwamposa, wamemwombea imeshindikana. Tumemrudisha hapa nyumbani. Nikamwambia ndio maana nimekuja. Muda huo huo nimefika, mama yake akashikwa. Sauti ya mbibi, mimi simuelewi, simjui, sijawahi kumuona. Inaongea, msikilize huyo shangazi yenu, anajua kila kitu, anajua kila kitu. Yaani yule mama sasa, mama yake na mtoto, anatumia sauti ya bibi, sijui ndo mizimu yenyewe, kwamba wanisikilize mimi, mimi najua kila kitu. Sasa mimi nilikuwa najiuliza, mimi sijui chochote. Baada ya hapo yule mama akakoma. Nikachukua, alikuwa na siku 4 hajara. Nikamwambia leta chakula ninachopenda, wakamtengenezea akaleta akala. Alipomaliza kula nikamwambia kuna wa KKT hapa, kuna mwingine anasali kwa Mwamposa, mimi ni EFATA. Nikamwambia kati ya nyote mnataka huyu mtoto tumpeleke wapi? Nisije nikasema tumpeleke EFATA, mkasema umeamua wewe kwa sababu ni wa EFATA. Mmoja akasema tumpeleke KKT, tukampeleka. Tukamtoa KKT tukampeleka kwa Mwamposa. Tukamtoa kwa Mwamposa, wote wakashindwa. Nikamwambia sasa natoa maamuzi, tunampeleka EFATA. Mko tayari? Wakasema sawa. Tulipofika kule wakaomba, wakaomba. Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa nimeshasikia yule mama, yule bibi anasema wanisikilize mimi. Kwa hiyo mimi ibidi nichukue mzigo japo sielewi chochote. Hiyo ikaisha, mtoto alipona. Baada ya hapo tukaenda kwa kaka ambaye amechukua ile mizimu, sasa ndo anaihudumia. Tumeenda kulala pale siku ya kwanza, siku ya pili, mimi na dada yangu. Nikaletewa ndoto usiku, mbibi amekaa sebuleni. Mimi na dada yangu tulienda kulala pale, tumetoka nje usiku, niko kwenye ndoto. Yule mbibi amekaa amesimama, ananiambia wengine wote tumeshawamaliza, kasoro huru ambaye ni mimi. Na mimi nikamwangalia, nikamshusha, nikampandisha, nikamwambia kwa mimi hamwezi, kwa jina la Yesu. Nikashtuka. Niliposhtuka nikamwamsha dada yangu, nikamwambia we, akashtuka, nikamwambia ulikuwa wapi? Akasema hata sijui nilikuwa wapi. Yaani hapo umenisaidia. Mungu wangu. Nikamwambia, akaenda kuchukua maji akanywa, nikamaliza hapo. Sasa hii mwezi wa 5 kwenye haya maombi nikawa namwambia Mungu, natamani nijue kwa nini mimi kila ninachokifanya sifanikiwi, shida ni nini? Natamani ndani ya maombi haya yanapoisha nijue nini kinachoendelea. Katikati ya yale maombi namshukuru Mungu alijibu. Dadangu kule alishikwa na mapepo, mizimu iliinuka.
Na kipindi hicho wakati mizimu inainuka, baba mchungaji alikuwa ameshaniombea mimi kwa habari ya mizimu. Kwa hiyo ilivyoinuka kule ikaanza kusema kwamba kwa nini mnafanikiwa? Kwa nini mnashika hela? Kwa nini mnaolewa? Kwa nini mnanunua magari? Kwa nini mnafanikiwa? Kwa yule kule aliponiambia kwamba mizimu imesema hivi, nikasema Bwana Yesu asante, maana nimeshajua. Sasa najiuliza, na hivi ulivyofundisha leo, nashindwa kuelewa naanzia wapi, napiga wapi, na kakaangu kule ndo ameshikilia. Yaani wewe usimwambie chochote. Na kuna siku nilala nikamuota usiku, nikaota ng'ombe zinanifukuza. Asubuhi akapiga simu. Na hajawahi kunipigia simu. Ila siku ile nimeota ng'ombe zinanifukuza. Asubuhi yake alipiga simu akasema nakusalimia. Alipokata simu, roho ikaniambia ni mizimu.
Ng'ombe ni matambiko, mbuzi ni mizimu. Ukiota na mbuzi wanakukimbiza ni mizimu ya kwenu. Paka ni mizimu na ni wachawi. Ukiota ng'ombe ni matambiko yaliyofanyika. Kwa hiyo ni wale wakuu wa matambiko kama ninavyokuambia, wako kwenye malango, madhabahu na maagano, na wako ndio wanatuma roho. Kwa hiyo hayo ndio yakuwa ni matambiko waliokuwa wamefanya, kwa sababu tayari jina lako limeshawekwa kwenye madhabahu zao. Lakini nikwambie hivi jamani, tunatoka. Tutatoka. Ufunuo unapokuja ni Mungu ameruhusu kitu kifanyike. Ni wewe tu sasa kujipanga kwanza kuangalia kule ulikokuwa wakati nitakuwa na kuongoza yale maombi utafanya, alafu mimi nitaruhusu ule mtembeo wa Roho Mtakatifu kukuchomoa kule. Mchungaji, naomba uahirishe kipindi.